Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa taufiki na kutujalia kukutana tena katika siku hii ya leo, na tukiwa tunakumbushana ya Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na mtume wake na ahlulbeiti zake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Hiyo ni baraka na ni kheri nyingi. Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa hii. Pia sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahlulbeiti zake alayhimussalam. Tukiendelea kuelezea kisa cha Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, katika wiki iliyopita tuliishia mazungumzo baina ya Namrud na mama yake Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, na kisha baada ya Namrudi kushindwa hoja na mama yule, baada ya kuwa wanaume wote walimwogopa Firauni Namrud, mama akasimama kidete kumtetea mtoto wake. Aliposhindwa hoja Namrud, ndipo tulipokuwa tumeishia. Lakini kabla ya hapo tulizungumza namna alivyoyakatakata yale masanamu na lugha aliyoizungumza Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam ya kuwa fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yote hayo na akashindwa, sasa tunaingia katika kipengele hiki cha maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu aliposema harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, mchomeni katika moto na muweze kuwanusuru miungu yenu ikiwa mtatekeleza hayo. Yani kitendo cha kumchoma Nabiullahi Ibrahim kitafanya miungu yao inusurike, miungu ile ambayo kama tulivyozungumza kuwa ameshaikatakata Na maneno aliyoyazungumza na mahojiano yaliyopita yalikuwa ni mazungumzo ya moto kama tulivyoona katika wiki iliyopita, haina haja ya kuyarudia. Lakini baada ya kuwa Namrudi ameshindwa, kwanza ameshindwa na mama yake, yale mazungumzo ya mwanzo tuliyoanza. Kisha Ibrahimu alayhi salamu baada ya kuyakatakata yale masanamu na akabakisha moja, na lile moja akaliwekea lile shoka na kuambia muulizeni huyu. Baada ya hapo pia yakapita mazungumzo ya moto kati ya Nabiullahi Ibrahimu na Namrudi, akashindwa tena. Kwa hiyo kushindwa kwake mara mbili ikawa imemfedhehesha zaidi. Ndio akaitisha shura, akaitisha kikao cha mazungumzo, na kikao kile alishauriwa na Azar, huyu baba ambaye tulimwelezea kwa urefu katika darasa zilizopita vile vile. Kwa hiyo wakakubaliana kuwa huyu Ibrahimu alayhi salam hatokoma hata tumkemee namna gani. Wakanukuu historia nzima toka alipotoka katika pango Nabiullah Ibrahim na yale aliyokuwa anayafanya kwa masanamu na haya masanamu mengi aliyoyakata. Wakasema huyu hatotusaidia chochote hata tukimkemea vipi. Sasa walichokubaliana ni kuwa wamuangamize, wamchome. Kwa hiyo hoja zile za mama alizozizungumza mwanzo wakaziweka kando, wakaona hakutokuwa na faida ya aina yoyote. Kwa hiyo maazimio yale ya kumchoma yalikubaliwa kwa watu wote, na Namrudi akaliona hilo ndio lenye kufaa. Na hasa ukiangalia katika kitabu hapa wameandika wengi walitoa ushauri au rai tofauti tofauti, lakini hii ndio ikashika kasi zaidi ya harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kwa hiyo hapo hapo yakaanza maandalizi ya kuutengeneza moto. Moto huu haukukokwa au haukutengenezwa kwa siku moja kama wanahistoria wanavyotuambia. Ulimaliza wiki nzima moto ule ukitengenezwa, na ni moto ambao tunaambiwa ukawa ni mkali kuliko mioto yote ambayo waliwahi kuitengeneza, kiasi ambacho hata ndege akipita juu masafa ya maili moja au kilomita moja ya masafa kati ya moto unapoishia na ndege anapopita juu, hawa ndege wanyama, anaungua kwa ukali wa joto la huo moto. Sasa ulikuwa ni moto mkali wa aina yake. Wanahistoria wengine wakatwambia ni moto ambao haukufikia daraja ya ule moto wa Wafurusi waliokuwa wakiwaabudu, ule moto uliokokwa kwa muda wa miaka 1000 bila kuzimika. Hawa wao waliukoka kwa muda mfupi. Kama tulivyosema, katika zama za Nabiullah Ibrahim, yeye alikuwa ni mwanzilishi wa vitu vingi, na vile vile wajeuri na makatili wakiongozwa na Firauni wa zama zile na Namrudi, na wao pia walikuwa ni waanzilishi wa mambo mengi. Ni zama ambazo zilianzisha mambo mengi. Haya tuliyazungumza katika darasa zilizopita. Kwa hiyo ni moto ambao ulikuwa ni mkali.
Kiasi ambacho moto ule wakawa wanashindwa namna ya kumtupia Nabiullahi Ibrahim pale kwa ule ukali, kwa sababu hauwezi kuukaribia, hamuwezi kuukaribia moto ule, ni mkali, hamuwezi kuukaribia. Na kumwambia mtu aende mwenyewe pia hataki, kuwa moto ule sasa tembea kwa miguu yako uende kaingie, pia hataki Nabiullahi Ibrahim. Kwa hiyo inabidi wamshike wao wampeleke. Sasa watamfikishaje kule? Moto wenyewe ndege akipita kilomita au maili moja au kilomita moja anaungua, ina maana hamuwezi kuukaribia. Sasa wanahistoria wanatuambia wakaletewa mafunzo na sheitani Ibilisi. Ibilisi akawaijia akawafundisha namna ya kutengeneza winchi. Hizi winchi hizi za kushika alafu unarusha kitu kimbali mbali, ilianza wakati ule wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambayo katika historia wanaita Almunjaniq. Ni kitu kama winch ambayo anashikiliwa, wanamrusha kimbalimbali. Kwa hiyo wanamrusha, anaenda anaelea juu juu mpaka akaangukie katika ule moto. Mafunzo haya yaliletwa na Ibilisi. Lakini kikubwa ambacho tunakizungumza hapa, walipokuwa wamemshika Nabiullah Ibrahim, wamemfunga kwa wiki nzima, ule wakati moto unaendelea kutengenezwa, kuwashwa zaidi, ikawa kila mmoja anapita kumwambia Ibrahim asalimu amri, kwa sababu moto ule utamuangamiza. Na hata inasemekana alikuja huyo ammi yake Azar, baba yake mdogo, akamwambia, ewe mwanangu Ibrahim, salimu amri, achana na hiyo kazi unaifanya, msikilize mfalme Namrud. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam akamkatalia, akamwambia la, mimi niko katika tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimkatalia. Na Azar, kwa mujibu wa maelezo haya, akampiga kibao, vibao kadhaa akampiga Ibrahim, ya kuwa unaona moto ulivyo, na mtawala ndio huyu, na sisi ndio tumepona, kwa nini hutaki kusalimu amri? Na Ibrahim bado ni kijana hapa, bado hajapewa mamlaka mengine yote. Na haya pia ni kujibu yale baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa. Haya yalikuwa yanatokea katika nchi, kwa wanahistoria wengi wanasema ni Iraki, yaani hicho kijiji alipozaliwa au kijiji alichozaliwa Nabiullah Ibrahim katika ramani ya sasa hivi iko katika nchi ya Iraki. Kwa wanahistoria wengi wanaandika hivyo, ni Iraki. Kwa hiyo matukio haya yote haya yanatokea katika nchi ya Iraki. Baada ya kutoka Iraki ndiko Nabiullah Ibrahim, baada ya kupona na huu moto kama tutakavyoelezea kwa ufupi, ndio akahamia katika nchi ya Shamu. Katoka Iraki akaenda Shamu. Na Shamu kwa ramani ya sasa hivi inachukua nchi kadhaa, ni nchi karibia nne takriban. Ni Syria yenyewe, inachukua Palestina yenyewe, alafu inachukua Jordan nadhani na Lebanon, sio? Ni nchi kama nne hizi, wakati ule ndio ilikuwa inaitwa Sham. Kwa hiyo alipotoka Iraki baada ya kupona na huu moto, ndiye akaenda Sham.
Syria. Akakaa pale kwa muda, akahama tena, akatoka Shamu akaenda Misri. Sasa Misri ndio alienda akiwa na mke wake huyu Sara. Alipotoka Misri sasa ndiyo kaanza safari ya kuelekea Maka. Huu ni mzunguko ambao mbeleni huko pia utajieleza katika baadhi ya aya, hasa zile za kumchinja mwanaye, tutakuja kuelezea kwa urefu. Lakini ndio mzunguko wake kutoka Iraki, Shamu, Misri, alafu Maka. Sasa baba yake amekataliwa, amemkatalia baba yake mdogo. Wakati ule anaandaliwa vile, ardhi ikatamka maneno haya yakimwambia, ewe Mola wetu, itakuwaje Ibrahimu achomwe na moto huu angamizwe, na katika mgongo wa ardhi hakuna yoyote anayekuabudu wewe, anayekutaja wewe? Ardhi inazungumza hivyo kuwa ardhi hii itakosa wa kutamka la ilaha illa Allah. E Mwenyezi Mungu, utakubali mja wako achomwe na moto huu mkali uliotengenezwa na Namrudi? Mwenyezi Mungu akamwambia, muache mja wangu ataniomba yeye. Na wanyama wengine na ndege wakawa wanamlilia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu majibu yake yakawa ni yale yale, yanamwambia au anawaambia, muacheni mja wangu ataomba yeye. Na hapo naambiwa Ibrahimu alikuwa bado hajaomba wala hana wasiwasi na kile kitakachotokea, kama ambavyo tuliona maisha yake namna yalivyokuwa. Mpaka wakaja malaika wakamlilia Mwenyezi Mungu wakisema, ya Rabbi, khaliluka Ibrahim yuhraq binnar, ewe Mola wetu, mja wako Ibrahimu anachomwa na moto, kwa sababu moto ni wiki nzima na watu wote wameandaliwa kwenda kushuhudia namna Ibrahimu mjeuri anavyochomwa na anavyoangamizwa, na Namrudi anazidi kuonyesha vitisho. Malaika pia wanamweleza Mwenyezi Mungu hivyo. Mwenyezi Mungu akawaambia, amma annahu andaani kafaituhu, ikiwa ataniomba mimi nitamtosheleza, nyinyi mnahangaika nini? Mpaka Jibril alayhi salam, ambayo sasa zimebaki masaa machache kwa mujibu wa riwaya, waqala Jibrailu alayhi salam, ya Rabbi khaliluka laysa fil ardi ahadun ya'buduka ghayruhu, ewe Mola wetu, ewe Mwenyezi Mungu, huyu ni Ibrahimu mja wako anachomwa katika mgongo wa ardhi, hakuna yoyote anayekuabudu zaidi yako wewe au zaidi yake yeye. Sallatta alaihi aduwa yahriquhu binnar, umempa nguvu adui yake Namrudi, anamchoma na moto, na watu wamekusanywa ili waogope kukutaja wewe Mwenyezi Mungu. Ina maana hata wale ambao walishashawishiwa kuanzia mwanzo walianza kumilimili kuegamiegamia kwa Nabiullah Ibrahim kwa mazingira haya, uoga umeshawaingia, wameshaanza kurudi nyuma. Na maana hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kutamka la ilaha illa Allah kwa kumwogopa Namrud na nguvu aliyokuwa nayo. Tizama mpaka maneno ya Nabiullahi, maneno ya Jibrilu alayhi salam, namna anavyomweleza Mwenyezi Mungu. Faqala iskut, Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Jibrilu, nyamaza. Ni kisa cha baba wa tauhid, baba wa mitume, kipenzi cha wanadamu, mkombozi wa wanadamu. Mwenyezi Mungu anamwambia malaika Jibrilu, iskut, nyamaza. Innama yaqulu hadha abdun mithluka yakhafu alfaut. Haya maneno yanasemwa na mtu muoga. Haya maneno haya anayazungumza ni mtu muoga anayeogopa kupotea. Lakini mja wangu si muoga, haogopi kupotea. Anachokitizama yeye ni lengo limetimia. Huenda kuchomwa kwake ndio tauhidi itawafikia wengi. Na hivi ndivyo walivyo mitume, na ndivyo walivyo maimamu, na ndivyo walivyo waja wema wanemtambua Mwenyezi Mungu na mtume wao. Wao wanachokiangalia ni kutimia kwa malengo yao, hawatizami huku. Wanachoangalia ni nini? Ni lengo. Likiwa hili litatimiza lengo, basi yeye hajali. Ndio hayo aliyasema vile vile al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala, in kana hadha yurdika fakhudhu hatta tarudhu anna, ikiwa hili ndio litatufanya sisi tupate radhi zako wewe, ndoto zitimie, basi chukua ili uturidhie au uridhike ya Rabbil Alamin. Sasa wanachokitizama ni malengo. Ndio maana mu'min ikiwa kuuliwa kwake ataitwa ni shahidi, na damu ya shahidi huwa haipotei, haizimiki. Kwa shahidi kama riwaya zinavyotuambia ni mshumaa ambao unawaka mpaka siku ya Kiyama, hauzimiki, ni mshumaa. Sasa ikiwa mshumaa ule utaangaza katika ulimwengu, utaangaza katika maisha, watu wasikae katika giza, hatojali kuingia katika shahada. Faya suyufi khudhini, enyi mapanga njoni mnichukue. Maneno ambayo yananasibishwa kwa al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Yani kiwa hii ndio daraja la kwenda peponi na ndio daraja la kuiubakisha utajo wa Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Bwana Mtume, basi sijali, njoni mapanga mnikatekate. Kwa hiyo watu wa Mwenyezi Mungu wanachokitizama ni nini? Ni malengo yatimie. Sasa lengo linaweza kutimia kwa njia gani? Kwa njia yoyote lile. Na ndio maana hata unapoona kwa munasaba huu, unaona hata Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pamoja na kuwa imepambana na tawaghutu wa zama zetu ambaye anaogopwa, anamiliki kila kitu, anaonekana na siasa safi, anaonekana na uchumi mzuri, anaonekana na jeshi zuri, ana silaha nzuri za aina tofauti tofauti, ni taifa kubwa linaogopwa. Lakini Waislamu wa Irani, serikali ya Kiislamu haikuangalia kuuliwa kwa fulani na fulani na fulani. Waliona kuwa kuuliwa kwa fulani ni lengo la ushindi. Hawakuwa wazito kwenda kuuliwa. Unapokosa malengo mazuri ya aina hii, ndio hapo unaweza kuona mtu anaweza kusalimu amri, anaweza kaachia kila kitu. Wale malengo yao ni Mwenyezi Mungu, malengo yao ni la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, malengo yao ni ubinadamu, malengo yao ni dhulma isienee katika ulimwengu. Sasa utaizuia kwa njia ipi? Hapo tu. Hiyo ndio tofauti kubwa waliokuwa nayo wa Irani na maadui waliokuwa wanawapiga. Ndio maana pamoja na kuuliwa kwao kote, wameuliwa, miundombinu imeharibiwa, uchumi umeharibiwa, Lakini mwisho wa yote nani aliyoshinda? Ulimwengu wote sasa hivi, ulimwengu mzima wanasema Irani ndiyo mshindi. Imeshinda kisiasa, imeshinda kijeshi, imeshinda kijamii, imeshinda hata kiatifa, ile huruma imechota hata nyoyo za watu wengi wanaihurumia. Ndio mshindi. Ni mwenendo ule ule tu, walan tajida li sunnat Allah tabdila au tahawila. Sunna ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Ardhi ya Karbala waliuliwa kweli, mpaka Imamu al-Hussein kauliwa tena kinyama, kauliwa kinyama ali Imamu al-Hussein auliwe, alafu akatwe kichwa chake kitenganishwe, alafu akanyagwe kanyagwe na mafarasi, asagwe sagwe hivi awe ni vipande vipande, alafu kichwa chake kikabebwa juu ya mkuki. Ukiangalia ni ameuliwa kidhalili vibaya mno, lakini wote wanasema Imam Hussein ndiye aliyoshinda. Abul Fadl Abbas kuuliwa hivyo alayhi salam, Abul Fadl Abbas ndio mshindi. Watoto na wanawake kuchukuliwa mateka wakatembezwa huku na kule, wamefungwa minyororo, wanapigwa fimbo mateke, hawana chakula, hawana maji, hawana nguo za maana. Tembezwa mji mpaka mji, kutoka Karbala mpaka Kufa, Kufa mpaka Shamu, kisha warudi Karbala, waje warudi waende mpaka Madina, warudi nyumbani. Ni wamedhalilishwa sana, na huku wanachekwa barabarani, wanatupiwa matakataka, wanatupiwa vitu vichafu vichafu. Kila wakipita kwa watu ambao wamejikusanya kwa ajili ya kuangalia hawa watu, watu wanawapiga mateke, wanawarushia fimbo. Kina Bibi Zainabu salawatullahi wasalamu alaiha. Lakini mwisho wa yote Bibi Zainabu anamwambia Yazid, fasa sa'yak, fanya juhudi zako zote, sisi ndio washindi. Kapandishwa juu ya kile kijumba ili aangalie. Jibrilu alayhi salam alipokwenda akamkuta Nabiullah Ibrahim anasoma, kuna maneno anayatamka. Jibrilu akamuuliza, unasoma nini? Akamwambia, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, unasoma kitu gani? Unamuombaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ibrahimu alayhi salam akamwambia, anasoma suratu Ikhlas. Abu Talib, ungekaa unatuchanganya, tuko na darsa, usilete mbwembwe kwenye darsa. Akamwambia, nasoma Surat Al-Ikhlasi, qul wallahu ahad. Na hii hapa ndugu zangu, ambayo maneno yenyewe ni ya Allahu, ya wahidun, ya ahadun, ya samadun, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, najjini minan nari birahmatik ya arhamar rahimin. Alisoma hivi, inaitwa Ikhlas. Na ndio maana tunasema katika sura ya zamani takriban ya mitume wote ni suratu Ikhlas. Ndio maana inaitwa sura ya tauhidi, na kwa sababu mitume wote walikuwa katika tauhidi hiyo. Na ndio maana hii ilikuwa ni kinga. Kila mtume ukisoma katika matukio yao, yule aliomezwa na samaki, Yule aliyofanywa sijui nini, yule ambaye alizingirwa hivi kuuliwa. Sura iliyokuwa inasomwa, dua waliokuwa wanaisoma ni hii ya Ikhlas. Na ndio maana na sisi pia tukaambiwa msiache kuisoma hii sura, hasa katika sala. Imekuja katika riwaya tofauti tofauti juu ya umuhimu wa hii sura. Nielezee kwa ufupi kutoka kwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa qul huwallahu ahad mi'ata marra hina ya'khudhu madja'ahu ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana. Ukisoma mara 100 wakati unalala unasemehewa madhambi ya miaka 50 mbeleni. Mara 100, sio ndefu. Hadithi nyingine kutoka kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam akasema, man madha bihi yawmun wahid fasalla fihi bi khamsi salawat wa lam yaqra'u fiha bi qul huwallahu ahad qila lahu ya Abdallah lasta minal musallin. Inatisha kidogo. Inasema mwenye kuswali sala tano zikawa katika sala tano zake zote hajaisoma hii sura, ataambiwa wewe mja wangu hujaswali, lasta minal musallin, haujaswali sala tano zote umeswali hujaisoma hii sura, utaambiwa wewe haujaswali. Kasema tena kutoka kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, mwenye kuisoma hii ihda ashara marra fi dubur al-fajr lam yatba'uhu fi dhalika al-yawm dhanbun wa in raghima anfu shaitan, hautofuatiliziwa na dhambi aina yoyote ukaisoma mara 11 kwa siku yako, hasa asubuhi ile alfajiri ukaisoma mara 11, qul huwallahu ahad mara 11, madhambi, shaitani, misukosuko, mitihani hapa na pale, yote inakuwa mbali na wewe. Riwaya nyingine kasema ukaisoma mara tatu mlangoni mwa nyumba yako wakati unatoka, umeikinga nyumba yako na mabaya yote wakati wewe haupo. Hizo ni riwaya za Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Na utakaporudi vile vile ukaisoma mara tatu mlangoni mwako wakati unaingia, umeikinga nyumba yako na wewe mwenyewe ukiwa ndani na mauchafu ya usiku. Mauchafu ya usiku ni mengi, yaqul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa, vile mashaitani man, ukaisoma mara tatu. Hayo ni maneno ya maasumina alayhimu salam. Na Imamu Ridha vile vile akasema, man qaddama qul huwallahu ahad bainahu wa baina jabbar mana'ahu Allahu azza wa jalla minhu yaqra'uha min baini yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi fa idha fa'ala dhalika razaqahu Allahu azza wa jalla khairahu wa mana'ahu min sharrihi. Allahu akbar. Unaenda unakutana na mtu muovu, jabbar, matwaghuti, muonevu, ukawa unaisoma katika pande zote, Kulia kwako, kushoto kwako na nini, ukaisoma kote kote katika pande zote. Kwanza Mwenyezi Mungu atakuruzuku, utapata riziki katika utafutaji wako, na vile vile Mwenyezi Mungu atakuepusha na shari za huyo adui kwa kuisoma hii sura. Hii ni kinga, ni hirizi iliyotumika kwa mitume wote salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na maneno mengine vile vile kutoka kwa maimamu wetu kuhusiana na hii sura, ukaisoma siku ya Aljumaa au ikapita siku ya Aljumaa haujaisoma hii sura, inasema hivi: man madat lahu aljumaa walam yaqra'u fiha biqul huwa Allahu ahad thumma mata mata ala dini Abi Lahabi. Subhanallah. Siku ya Ijumaa ikakupita tu hivi haujaisoma hii sura, ukifa siku hiyo unakufa katika dini ya nani? Abu Lahabi. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Unakufa katika dini hiyo. Kwa sababu gani? Ndio tauhidi yenyewe hii. Ndio maana ni sura ambayo haihitaji hata ufafanuzi wala maelezo mengi, yaani imenyoka kabisa. Mungu ni mmoja, hafanani, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, iko wazi hivi. Ukamtakasa hivyo Mwenyezi Mungu, na maana hii ikawa ndio maisha yako wewe, kuwa Mungu ni mmoja kweli, na hasa katika mambo mazito. Nabiullahi Ibrahimu hapa inasemekana aliijiliwa hata kabla ya haya maneno, alikuja malaika Jibrilu alayhi salam akamwambia, unataka nikusaidiaje? Akamwambia, kutoka kwako sina msaada wowote, sihitaji msaada kwako wewe, sihitaji msaada. Ambaye huyu ni malaika ambaye hata kwa uchache hata angemwambia nisaidie, lakini wala anamwambia kwako wewe hapana, sihitaji msaada wowote. Sasa sura iliyomuokoa ni hii. Nyingine inasema alipoisoma hii sura Mwenyezi Mungu akampa malaika Jibrilu pete ampelekee. Yaani mazingira hayo muda, ndugu zangu. Pete ile ilikuwa imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah Aliyun Waliyullah. Hii inahitaji salawati ya nguvu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pete ile alivaa baada ya kusoma hizi qul wallahu ahad, kinga, kamuomba Mwenyezi Mungu kupitia sura. Kisha Mwenyezi Mungu akamletea pete iliyoandikwa haya, na ndio wengine wakaanza kutuambia ndio sunna au mkazo watu kuvaa pete, japokuwa pete kama hizi zina historia hata katika muda mrefu kidogo, lakini kuanza kuvaliwa kwa mkazo huu na nini ni kuanzia Nabiullah Ibrahim. Ndio maana tulisoma tunafuata mila ya Nabiullah Ibrahim. Kwa hiyo alivaa pete na aliivaa kwenye mkono, kwenye kidole cha kulia.
Sio cha kushoto, kulia. Imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Aliyun waliyullah. Ndio maana pete pia ni katika kinga, zina hususia zake pete. Kila ukiisoma kila aina ya pete, kila jiwe lina hususia zake. Ndio maana mtaalamu anaangalia aivae aina gani na nini, sio tu ili mradi. Lakini pia ukinuia, Mwenyezi Mungu anakuongoza. Kwa hiyo pete ni suna na ni kinga, ina mambo mengi, ina hususia nyingi, hasa hakika. Sasa ala kule hali, ndugu zangu, mwisho wa yote Nabiullahi Ibrahim alipomaliza yote haya, kuisoma hiyo sura na pete ya aina hiyo, sasa ndiyo kachukuliwa ile winch, anatupiwa katika ule moto. Alipotupiwa katika ule moto, na huyu maluun Namrudi amekaa juu anamwangalia, wanaona Ibrahimu yuko amekaa salama kwa amani. Lakini hapa ndipo tutakapoishia ili tuje tuangalie mazingira akiwa katika yule moto, ambaye ndio tunaingia katika aya hii inayosema kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na hapa ndipo tutakaposoma vile vile kisa cha wadudu wawili. Hawa ni muhimu wakuja kusikiliza kisa chake, japokuwa kimoja tumeshakigusagusa katika matukio mbalimbali. Kisa cha chura, sababu chura anahusika hapa katika ule moto. Na kwa ufupi, chura ni mdudu ambaye anamsabihi Mwenyezi Mungu, ni mdudu wa huruma, ni mdudu ambaye hutakiwi kumpiga wala kumuua, ni mdudu mzuri. Alafu kuna mdudu mwingine aliyokuwepo hapo katika huo moto ambayo ni mjusi. Hawa ndio maana tukasema mjusi kafiri, tukawaita kuna mjusi kafiri. Tuje tuone ukatili wa hawa mijusi, hasa wale wa vijijini, mnawajua wale mamijusi wale mengine makubwa ambayo ana kichwa kina rangi na kuanzia shingo au mgongoni huku kuja mkiani una rangi. Na wazee au watu hawakukosea walipoita mjusi kafiri. Alihusika kwenye ukafiri hapa katika huu moto.
Ndio maana afu Maulana nacheka yule tumefundishwa mahali pote tunamuua.
Basi inshallah. Kwa hiyo kuhusiana na wadudu wawili hawa watakuja kuingia katika hii aya ya kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Inshallah tutaishia hapa. Ambayo tumejifunza leo ni namna Nabiullah Ibrahim aya alizozisoma kwa ajili ya kuokolewa na ule moto, na namna moto ulivyogeuka ukawa ni sehemu ya burudani kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Allahumma kun liwaliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka tawa wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa